Sita. Marekebisho kwenye mswada ambao unahusu makosa ya kujamiana maarufu kama sexual offences yameendelea kuibua hisia tofauti tofauti, huku mwasiliaji wa mapendekezo hayo ambaye pia ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Busia, Florence Mutua, akipinga madai kwamba mswada huo unanuia kuwakandamiza wanaume.
Siku moja tu baada ya mswada unaohusu makosa ya kujamiiana kukosa kupita kwenye awamu ya tatu bungeni kufuatia ukosefu wa idadi inayofaa, mwakilishi wa kina mama Florence Mutua amepuzilia mbali madai kwamba mswada huu unanuia kuwaumiza wanaume na badala yake akasisitiza kwamba nia ni kukabiliana na ongezeko la visa vya ubakaji sawa na unajisi kwa watoto ambavyo huripotiwa kila kukicha.
Tunataka watu wa sexual offenses wakuwe na mahali, especially kwa counties, kila county ikuwe na police station hata kama ni moja, ile iko na mahali pahali pazuri, unit pahali watu wanaweza enda kuripoti hiyo kesi.
Pia mswada huo unanuia kuwaadhibu walio na tabia ya kuwadhulumu wanawake kimapenzi katika sehemu za kutangamana kama vile wakati wa usafiri au hata kwenye misongamano ya watu.
Mimi sijakataza mtu kuangalia mwingine na macho ya yenye sijui hata sielewi anasema kula na macho. Mkitaka kula na macho muangalie, it is haiko kwa bili yangu. Kitu iko kwa ile bili yangu ni ile mambo ya intentional touching ama intentional act.
Umiwa, hakuna mtu anaitake seriously. If you go there, for example, hata ukute wanaume watakuharass. Kama wewe ni mwanamke umeolewa kwa nyumba, hata ukiambiwa mzee anakwambia hapana.
Hiyo mambo imekuwa too much. Alafu unapata mtu ametenda kitendo kama hiki na akipelekwa huko anaachiliwa.
Miongoni mwa marekebisho mengine kwenye mswada huo ni pamoja na kujumuishwa kwa somo linalohusu kujamiiana kwenye mtaala, kuharamishwa kwa visa vya kusuluhisha mizozo inayohusu ubakaji na unajisi nje ya mahakama sawa na rekodi ya kitaifa itakayomwezesha mwajiri kutathmini iwapo mfanyakazi wa nyumbani ana historia yoyote kuhusu makosa ya kujamiiana.
Ni wasichana wanakuwa victims. Wanakuwa victims kwa sababu wanachokosa wanaume. Unavaa vibaya, mtu akikuangalia unasema amekukosea. Umevaa vibaya, akikuharibia unasema amekukosea. Ni maadili imerudi chini.
Maana wazazi wetu walikuwa wanavaa nguo ama walikuwa wanavaa matawi? Walikuwa wanavaa nini? Si walikuwa wanatembea uchi? Raping ilikuwa inafanyika kweli wakati huo? Haikuwa inafanyika. Tuende kwa hawa watoto wetu wa miezi 3, wa miezi 5, watoto wa miaka 5 wanarepiwa kwa sababu ya mavazi.
Hatia ya makosa kwenye mswada huo utakaojadiliwa juma lijalo ni hadi miaka 5 gerezani. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja tuelekea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei amekita kambi huko kuzungumza na wakazi wa eneo hilo kuhusiana na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama na vile vile wizi wa mifugo ambavyo vimesababisha kupoteza mali na vile vile vifo vya wakazi wengi katika eneo hilo. Na basi nitaenda kwake Elvis, iwapo unanipata, hujambo kaka?
Sijambo Mary Kilobi, na kwa kweli kama ulivyosema nipo katika eneo la Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo tumekita kambi tu kuhusiana na misururu ya visa vya mauaji, visa vya utovu wa usalama ambayo imeendelea kulizonga na kulitatiza eneo hili hadi limepata jina mwafaka. Badala ya kuitwa bonde la Kerio limekuwa sasa bonde la mauti. Na bila kupoteza muda nitakuwa nazungumza na baadhi ya viongozi ambao wamekerwa zaidi na hivi visa ambavyo vinaendelea kuongezeka hivi leo. Majuzi tulishuhudia kwamba labda majirani ambao wamekuwa wakihasimiana na wakazi wa maeneo haya waliweza kufika shule moja na kuweza kushambulia na kupiga risasi katika shule ambayo ilikuwa na wanafunzi. Labda moja kwa moja nianze kuzungumza na baadhi ya viongozi. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Labda utuambie tu jinsi utovu wa usalama umekuwa katika maeneo haya.
Kwa hakika usalama katika bonde la Ufa ambaye ni bonde la mauti sahi imekuwa ni jinsi ya kusikitisha kila wakati. Kila siku tunashika watu na tunashangaa hii vita kati ya majirani zetu. Ukienda pande ya Turkana kuna vita, ukienda pande ya Baringo kuna vita, ukienda pande ya Samburu kuna vita, Marakwet kuna vita. Serikali ya Jubilee imeshindwa, na kama wameshindwa, Jawabu ni nini? Jawabu ni ODM ikiongozwa na kinara wake Raila Odinga wachukue ushukani ya serikali ya Kenya. Sababu nasema hivi kwa sababu ukiona kutoka 1992 tumepoteza watu ambaye ni mamia na mamia ya watu. Nataka kutoa onyo kwa viongozi wetu. Viongozi wamenyamaza, serikali wamenyamaza, security wanatoa information hawakuna kitu inafuatwa, ikiongozwa na senator ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen afunge virako, sababu hatuwezi kurudisha mtu ambaye hawezi kutetea maslahi ya Marakwet. Viongozi wamenyamaza, mchumba wamenyamaza, senator wamenyamaza, women rep imenyamaza. Tuko wapi? MCA haonekane. Mimi nang'ang'ania nikipata MCA tuende huko tukamatane, lakini saa hii nataka kuonya onyo kwa General Nkaissery, ikiwa una habari na uchangii katika hii maafa ya bonde la mauti, na kuomba ujivue katika nchi ya Nairobi, headquarters yetu ya Nairobi, uende uchi kuthibitisha ya kwamba hauna uhusiano au hauna chochote kulingana na Marakwet.
Kwa haraka haraka, labda niweze pia kusikia maoni kwa labda huyu bwana wa pili.
Ya, kwa majina naitwa Kipkorir Chemongo na mimi ni Secretary General ya Marakwet Professionals. Na tumekuja hapa siku ya leo na kwanza tunashukuru watu wa media kwa kufika hapa siku ya leo. Kwa siku mingi mambo yetu ya Marakwet imekuwa tunauawa na hakuna hata watu wa media kuweka ku highlight vizuri in a way, yani kwa ile njia yenye inasikika kwa nchi kwamba watu wameumia. Nataka niseme kwamba sisi kama Marakwet Professionals tumecondemn hiyo mambo ya ile tumefanyiwa na majirani wetu. Marakwet hawajawahi vuka mto Kerio kwenda kushambulia huyo jirani katili, lakini sisi wenyewe tumevamiwa tukiwa kwa nchi yetu. Sisi ndio tunapigwa, sisi hatujachokoza mtu, lakini tunapigwa, tunauawa, ng'ombe zetu zinaenda, kondoo zinaenda, mbuzi zinaenda. Na kwa hivyo hata wazazi wenye walikuwa wanategemea ng'ombe ama mbuzi kusomesha watoto, sasa watoto wako nyumbani kwa sababu wamekosa fees. Na tumeona kwamba viongozi wa Pokot vile wamenyamaza, viongozi wao wamenyamaza, na ni kama hiyo biashara.
Na mtazamaji, basi umekuwa ukiwasikia wakazi wa Elgeyo Marakwet wakilalamikia ukosefu wa usalama, mtazamaji, na wakisema kwamba serikali imewasahau, imewaacha, haijaweza kusuluhisha tatizo hili, wakigusia kwamba ni tatizo ambalo lilianza miaka mingi ambayo imepita. Natumai kwamba wasimamizi ama viongozi husika wameweza kusikia malalama hizo na wataweza kuwasaidia. Tukimalizia mtazamaji, katika mirindimo hii leo, naibu wa rais William Ruto anawakumbusha warembo wasiwachumbie wanaume ambao hawajajisajili kuwa wapiga kura. Si hayo tu, muungano wa NASA ulikuwa na mkutano wake huko Bomet, Jubilee nayo ikiwa Pwani. Mhariri wa KTN leo Paul Nabiswa anaarifu.
Kwa lugha ya vijana wanasema shilingi inatembea. Wafaidi walikuwa kina mama waliokuwa wakiwatumbuiza wanachama wa Jubilee. Na Mike Sonko akawa Sonko wao.
Makubaliano ya 2017 ya Uhuru Kenyatta
Na shughuli ya usajili wa kura zinakuja kwa mpigo wa mahaba, jinsi anavyochambua naibu rais William Ruto.
Hiyo kuzembea hiyo inafika mahali mbali, na wewe kwanza ukimpatia date kunaweza kutokea ajali, azaliwe mwingine tena amezubaa kama yeye ambaye ama namna gani? Ndugu zangu, tushakubaliana. Sasa wewe mrembo, kama mtu hana kura mwambie Wewe uko na kura, akisema hana mwambie apotee.
Lakini Uhuru na jeshi lake walipokuwa katika pwani ya Kenya, kikosi cha NASA kilikuwa Bomet. Lakini kwanza maombi ya wazee, ukawa na msisimko kwa hadhira.
Kata, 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 usiogope, kata wewe mwenyewe, kata kijana, kata.
Kisha kuna hoja ya mwenyeji Isaac Ruto.
County Commissioner na police, we require security. We do not want to be interfered with by puppets ambayo wanapangwa na County Commissioner. Anapanga, County Commissioner anapanga huko kwa junction. Ujinga kabisa.
Japokuwa Kalonzo Musyoka alikuwa akichezewa ngoma na wafuasi wake, Seneta maalum Beth Mugo anadhania nafasi yake iko Jubilee.
Sasa anabaki peke yake huko na watu wake, they have moved. He should move with the tide because huko yeye ni flower girl tu, hakuna flag. Flag ina mwenyewe huko.
Baba pia alikuwa na vitimbi vyake.
Sasa tunasema hii imekauka sheria, hii imekauka sheria, imekauka sheria.
Alafu kukawa na lugha ya kusoma na kusomeana anayoielewa Aden Duale, safari hii akimlenga Gavana Ali Hassan Joho wa Mombasa.
Mara haijulikani form 4 alipata D minus. Kwanza kama angefanya mtihani wakati wa Matiang'i, kama angefanya mtihani wakati wa Matiang'i, huyo jamaa hata angepata E, angepata chini ya E.
Kuna aina mbalimbali za maombi.
Baba, tuna ukweli utatenda mema na sisi wote tunafaulu, isipokuwa tumesema wafanyabiashara wote hakuna yule atakata license. Mfalme wa ajabu ukataze na wakuwe na nguvu ya kukataa kulipa license mpaka siku yenye tutaelewana ndio tutalipa.
Wakati hao wakiomba, mama huyu alikuwa kanaswa na raha ya NASA huko Bomet, akaibuka na miondoko ya kipekee. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Mtazamaji, tulikuwa tumenaswa na mirindimo na basi itabidi tuondoke studioni. Tumekamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN Jumamosi hii.